Si mimi ninamaliza nini pale ndio naona moshi juu.
Mimi nilikuwa huko.
Hata mzee pia ni wa nyumba kumi.
Eh?
Huyu si wa huku.
Si nyumba kumi.
Iko wapi hiyo mtungi ya gas? Eh? Sawa, haina neno. Hawa wazee tu watatuongelesha. Kwega? Ah. Unajua video ya
Nimejaribu kuinua tumbo nikakuta vile imechomeka, nikajaribu kushika apumui, jicho ifunguki. Akapokelewa na kitanda tukampeleka huko, akalazwa kwa kumbe kufika ndio muuaji
Yeye ndiye amemada watu.
Huyu ameungurua na kila kitu. Sasa maliza mwezi akipangua
Sasa shida hajui kuhustle. Hajui shida yake, hajui kuhustle.
Anasikia ni majengo, sisi ni watu amekomboa nini?
Hey.
Blue Sky. Hao wengine. Na huyo mwingine sijui ako na ngapi. Nimeona ni mama, nimeona sura isipokuwa sasa hapo anafungua macho, ako hapo 40. Ni mkubwa.
Songeni hapo kidogo hivi. Kujeni hivi. Nyinyi. Kujeni hivi.
Hao watoto wamechomeka
Rashid, tolee mic. Mic. Microphone.
We.
Sasa venye nimeenda kuangalia nikapata moto imejaa kwa mlango, yeye mwenyewe ametoka nje, sijui alifanyaje tena akarudi ndani. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu, akaniambia ki Mama Jeni, naomba kuja unisaidie. Sasa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, Mama Jeni kuja unisaidie, Mama Jeni kuja unisaidie, lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia. Na saa hiyo nilikuwa tu peke yangu hapa. Sasa kitu alikuwa anatushangaza na tuambia tu yeye anaenda, hata already amebeba vitu zake zingine amefanya nini anaenda. Sasa mimi na mwenzangu tukamuongelesha, tukamwambia kwa ndoa lazima misukosuko itokelezee. Sasa wewe ndio rudisha vitu zako ufanye nini ukae.
Mama na baba walikuwa wanagombana. Sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent. Hii moto ingezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zima moto, hii mambo haingetokea mahali imefika.
Watu wa kijiji ya Saina wamehangaika sana, wamepitia kipindi kigumu kuzima hii moto kwa sababu ya ukosefu wa vifaa za kuzima moto katika mji wetu wa Kajiado. Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi hiyo kitu imeniuma sana.